Baada ya kumaliza darasa la saba, mama yangu akasema huyu mtoto akiendelea kubaki kijijini ataolewa, kwa sababu kwa Wasukuma kawaida elimu ya kuendelea sijui form 1 ukaende si mpaka wapi havipo.
Hakuna
Ukishamaliza la saba ni wewe kuolewa.
ng'ombe.
Ng'ombe zinaanza kuandaliwa kwamba huyu kwa fulani kuna, wanatumia zile lugha za kwa fulani kuna papai limeiva, sijui linahitaji kuchumwa, sijui na nini, maana umemaliza darasa la saba unahitaji kuolewa.
Mhm. Mhm. Mm.
Mama akasema hapana, akibaki kijijini kule ataolewa na bado mdogo, miaka 14 mtu kuolewa kwa kweli maisha yatakuwa magumu.
Mm.
Hapana, arudi mjini. Basi mama na baba wakashauriana, wakanichukua kule kwa bibi, ingawa bibi na babu walisikitika kwa sababu walinipenda, walinizoea.
Ndio.
Akabaki mdogo wangu anayenifuata wa kiume. Nikaja mjini, nilipofika mjini kule sikuwa nimebatizwa. Mama akanianzisha mafundisho ya ubatizo na kupokea komunyo ya kwanza. Nimefanya mafundisho pale, lakini siku ya kwanza kwenda kanisani pale parokiani Nyasubi, Kahama, niliwakuta masista, mabradha, mapadri wengi. Nikawa nashangaa sema, lakini hawa wanafanana kama wale niliwaona wakati ule. Muuliza mama, nikamwambia unakumbuka nikiwa mdogo niliwahi kukwambia wale watu ni malaika au ni nani? Ulikuwa unaniambia sijui masista.
Mm.
Kwa hiyo wale nao ni masista wanafanana kama wale. Akasema nilikuwa nakwambia wale ni masista. Nikamuelewa. Basi lakini nikasema masista, sasa tukawa tunafundishwa pale kuna vifra pale, si wa viwawa, utoto mtakatifu, sijui nini.
Mm.
Mimi nikajiunga utoto mtakatifu na vifra.
Mm.
Tukaendelea vile, lakini langu moyoni sikusema kama nataka kuwa sister kwa mtu yeyote, wala mama wala pale kanisani. Tukaendelea. Ila nilipomaliza darasa la saba nimerudi pale, baba akasema sasa unatakiwa kwenda kuanza pre-form 1, nianze form 1. Mimi nikasema hapana, siendi kusoma sekondari. Kwa nini? Sitaki tu shule. Kumbe moyoni nasema kwamba nikitaka kuwa sister kama wale watu, muda wowote niondoke, niende, nisiwe na kizuizi chochote, kwa sababu nikiwa shule tena watasema a, wewe unasoma umalize shule ndo uende.
Mm. Umalize shule kwanza ndio.
Kwa hiyo nikakataa shule kata kata. Mama akasema basi kama hataki sekondari basi tumtafutie hata ushonaji, ufundi ili aweze kusoma, sikae hivi hivi anakaje hivi hata huko ataolewa pia. Wenyewe wakawa wanashauriana, mama akashauriana na ndugu zake, wakamwambia basi mtafutie shule ya ushonaji.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda pale Kahama pale, kama uliwahi kufika Kahama, kuna chuo cha ushonaji kinaitwa Don Bosco. Kiko Mbulu, eneo linaitwa Mbulu, lakini ni Kahama huko kwa Shinyanga.
Mm.
Basi nikaenda pale nimesoma miaka yangu miwili,